Pendekezo hilo likizidi kupokea hisia mseto kutoka kwa Wakenya.
Akizungumza baada ya kuzindua rasmi mradi wa ufugaji wa kikundi cha wanabodaboda cha Mugunga katika eneo bunge la Lugari, Bi Muhanda anadai baadhi ya viongozi waliochaguliwa wamefeli katika utendakazi wao, akisisitiza kuwa itakuwa dhuluma kwa wapiga kura iwapo wataongezewa muda wa kusalia mamlakani.
Na imeanzia kwa Senate, haijafika kwa bunge. Hiyo ya kusema ya kwamba ma presidents na sisi muda yetu ikue miaka 7. Mnakubali ama mnakataa? Mnakubali ama mnakataa? Wananchi wa Kakamega County, nimetembea na nikiuliza, wamesema ya kwamba hata saa hii wako na mashida kwa mawodi fulani, wako na mashida na wabunge fulani. Saa hii hakuna madawa, saa hii hakuna maendeleo Kakamega. Maana miaka 7 kweli itawezekana? Ndio sisi tunasema tukae kwa ile miaka 5. Shikari kario? Miaka 5 tunaenda wapi? Uchaguzi. Shikari kario?
Mbunge huyo wa kaunti ya Kakamega aliandamana na katibu mkuu wa muungano wa mabawabu nchini Dr. Isaac Andabwa amewapongeza wahudumu hao wa bodaboda kwa kuwa na maono ya kutekeleza maendeleo kwa jamii yao.
Wamejinyima na tunaona matunda. Bodaboda hoye! Mimi kama mama nitaendelea kusimama na boda boda.
Nataka nyinyi wa vijana wa hapa bodaboda wa Mukunga, mnasikia vizuri? Nataka mjipigie makofi. Nilikuwa nimekuja na mama kwa mambo ya kanisa hapa nyuma, Church of God. Amesema anapitia hapo kwa sababu mko na mradi, na nikasema nasema nitamsindikisha.
Kwa upande wake mwenyekiti wa bodaboda hao Aila Msoita ameweka wazi kuwa kama kikundi wanalenga kuimarisha na kujihusisha kwa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ambao kufikia saa hii tuko na mradi ya mbuzi 40, tuko na ng'ombe moja na pikipiki moja kwa ajili ya manufaa yetu. Tunatarajia in future tupate kuwa na petrol aid station kwa ajili ya wenzetu kuwa na mafanikio katika maisha yao ya mbeleni.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.